Ni kuhakikisha kwamba madrasa hii ya Al-Huda mje mkue katika maadili yaliyokuwa mema, kwa sababu nyinyi mtakapokuwa mmeisoma Qur'ani, basi kwa asilimia kubwa Qur'ani itatawala, Qur'ani itakaa katika vifua vyenu, mkiamini kwamba mlipaji mkubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi kama wana Al-Huda wa kesho, kwa sababu nyinyi ndio mnakuwa, mama zenu hawa, baba zenu hawa ni watu ambao wanaondoka, wanaelekea katika maisha yao ya kaburi. Kama watakuwa wametengeneza mazuri kwa watoto wao, watakuwa wamelipwa malipo yaliyokuwa makubwa. Na sisi kama wana Al-Huda tukaona nafasi nzuri na madrasa haya yanatuhusu sote kama wana Al-Huda. Malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba wewe dada, wewe kaka, umesoma maneno makubwa. Anasema Bwana Mtume Muhammad, kama mtapata nafasi ya kumwelewa Mtume, mtakuwa mmepata nafasi iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo ifike mahala wewe mzazi ambao unahitaji mwanao alelewe katika maadili yaliyokuwa mema, ungana nasi kwa juhudi, jitihada tunazozifanya kuhakikisha kwamba watoto zetu hawa wameisoma dini ya Mungu na hawezi wakaisoma dini ya Mungu pasina kupekua kitabu. Wote ambao unawaona wana misahafu, misahafu hii wanapewa, haitoki mbinguni. Ifike mahala kuna watu ambao wanatoa sadaka zao kwa ajili ya kuhakikisha watoto hawa tunawauzia misahafu ili waje wasome, na tunamwomba Mungu azidi kuwabariki wote ambao wanafanya. Mlete mwanao tumwelimishe, mlete mwanao tumfundishe, mlete mwanao tumtengeneze kuwa miongoni mwa watoto ambao wanaweza wakaja kuutumikia Uislamu. Fuatilia video clip mbili ambazo zinakuja baada ya kuzungumza kwangu. Kuna kitu utajifunza, utapenda mtoto wako na yeye ayafanye haya.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
ولا إله إلا هو الموت
لا تأكله سنة ولا نوم.
لا تأكله ولا
له ما في السماوات وما في الأرض.
له ما في السماوات
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
لا
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
ولا
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Nakunjigisha karanda muronka.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.